Kuna taarifa zilizopatikana leo kuhusiana na janga la korona nchini Tanzania, ambapo katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Charles Kitima ameeleza kwamba zaidi ya mapadri 25, masista na manesi 60 wa Kanisa Katoliki Tanzania wamefariki kutokana na tatizo la kupumua. Na haya janga hili hivi vifo vimetokea ndani ya siku 60 zilizopita, kwa maana ya kwamba ni kati ya Januari mpaka hivi muda huu tunapoongea. Hizi ni taarifa za kusikitisha, lakini pia ni za kutisha, hasa ikizingatiwa kwamba hadi muda huu serikali ya Rais Magufuli haijaonyesha dhamira thabiti ya kuwatahadharisha Watanzania kuhusiana na janga hili kwa upande mmoja, lakini upande wa pili hakujawa na jitihada za kuongoza kwa mfano. Na ninaposema hivi namaanisha kwamba hivi majuzi Rais Magufuli alikuwa katika ziara yake jijini Dar es Salaam, ambapo alishiriki katika shughuli mbalimbali na shughuli hizo zilihusisha watu mbalimbali. Lakini katika shughuli hizo, kama wengi mlivyoona katika video na katika pictures, hakukuwa na uvaaji wa barakoa. Sasa hata kama Wizara ya Afya imeanza kuhamasisha wananchi kuchukua hatua tahadhari, wananchi wanapomuona rais wao havai barakoa, na katika siku za hivi karibuni ameacha kuongelea kuhusu janga la korona, maana huyu bwana ukiona haongelei kitu basi ujue kina tatizo. Tunakumbuka huko nyuma alikuwa akizungumzia kuhusu Tanzania imeishinda korona, tatizo hilo halipo, lakini ghafla ameamua kukaa kimya. Maana yake ni kwamba hana cha kuongea kuhusu hilo. Lakini haya ni mapungufu makubwa kwa kiongozi wa nchi, kwa sababu anatakiwa kuwa yeye kama amiri jeshi mkuu alitakiwa kuwa mstari wa mbele katika mapambano haya dhidi ya janga hili la korona. Nitaelezea zaidi kuhusu athari za haya pengine wengi mnafahamu athari zake zikoje, lakini tutakwenda mbali zaidi kuchunguza, kujadiliana kuhusiana na swala hili. Lakini kwa sasa niwaletee taarifa kamili kuhusiana na hizi habari za vifo vya mapadri, masista na manesi wa Kanisa Katoliki. Kwa hiyo huyu Padri Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC ameongea hayo leo tarehe 3 Machi 2021. Amesema masista, manesi au madaktari zaidi ya 60 wa Kanisa Katoliki tu, hao waliofariki ni kutoka Kanisa Katoliki, sio kutoka madhehebu mengine. Vifo vinaendelea na amesema tuchukue tahadhari, inabidi tufike mahali tuchukue tahadhari, korona ipo, tusifanye mzaha katika hili. Kwa hiyo sio tu changamoto za kupumua, lakini padri huyu amekwenda mbali na kusema kwamba hili ni tatizo la korona. Kwa hiyo jumla ya mapadri 25, masista na manesi 60 wa Kanisa Katoliki Tanzania wamefariki kutokana na janga la korona. Amesema wao kama kanisa hawafahamu vifo vinavyotokea sasa ni korona au la, lakini tunaambiwa watu wanafariki kwa tatizo la kupumua. Lakini ameshasema hapo mwanzoni kwamba tuchukue tahadhari kuhusu swala la korona. Kwa hiyo vifo hivi ni kwa kiasi kikubwa ni vya korona. Kiongozi huyo amesema kwamba kwa sasa kila Mtanzania anahitaji kuchukua tahadhari kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo korona, na hilo la kupumua kwa kunawa mikono, kuvaa barakoa na kutokuwa karibu, yani ile inaitwa social distancing. Amesema tayari Baraza la Maaskofu Katoliki limetoa wito kwa waumini na Watanzania kuchukua tahadhari na kwamba serikali ina wajibu wa kutoa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa huu wa korona. Kwa hiyo kama unavyoona hii tamko lake naye pia linajichanganya, kwa sababu anasema upande mmoja, anasema hapa, amesema kanisa hawafahamu vifo, amesema wao kama kanisa hawafahamu vifo vilivyotokea kama ni korona au la, lakini anakwenda mbele na kusema kwamba korona ipo. Kwa hiyo ni kauli ambazo zinajichanganya, lakini ni wazi angalau tusimkosoe tu, mpe pongezi kwa kupata ujasiri wa kuongea hili hadharani, na natumaini hili litahamasisha viongozi wengine wa dini. Ndugu zangu Waislamu, katika suala la korona hali inasikitisha, kama ambavyo katika mapambano dhidi ya ukandamizaji na haki, kwa kweli upande wa uongozi wa dini ya Kiislamu, na hili mie kama Mkristo pengine sistahili kulisema, naweza nikatuhumia kuwa ni mdini, lakini Baraza Kuu la Waislamu limekuwa kimya katika utetezi wa hata haki za Waislamu. Kuna swala mashehe wale wa uamsho ambao ungetarajia Baraza Kuu la Waislamu liwe mstari wa mbele kuongelea, limekuwa kimya. Katika swala hili la korona limekuwa nyuma. Sasa kama nitakavyoongea huko mbele, kwa sababu kuna swala hija ambalo linaweza kuathiriwa na msimamo wa Tanzania kuhusu chanjo. Nitaongelea baada ya hii story inayoelezea, ambayo nadhani BAKWATA inastahili kujitokeza na kuongea kitu fulani kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo Padre Kitima anasema nchi nyingine duniani zinakwenda haraka na wamepunguza tatizo, lakini tangu mwaka jana wanasayansi Tanzania hawajafanya utafiti wowote. Mfano sisi kanisa Katoliki tuna hospitali na vituo vya afya zaidi ya 500, lakini haturuhusiwi kupima korona kwa sababu hatuna vifaa. Lakini watu wanakufa, tunaambiwa tatizo la kupumua, nimonia. Sasa sisi kama taasisi tunaongoza kwa ukweli, kama Injili ya Yohana 8:32 inasema ukweli itawapeni uhuru. Lakini Tanzania wanasema ukimweleza tatizo hilo unakuwa na hofu. Magonjwa haya hayajaanza leo, tunapaswa kujenga ukweli na ukweli utapatikana kwa njia ya tafiti, amesema Padre Kitima. Pia padri huyo amesema hii dhana kuwa ugonjwa umeondoka haipo. Tuwe makini na ugonjwa huu na tahadhari ichukuliwe. Lakini sisi hatutasitisha huduma, ila tujengewe uwepo wa kufikiri kwa kuwepo taarifa sahihi. Katika maelezo yake Padre Kitima amesema mbali ya kumwomba Mungu, lakini hatua za tahadhari zinapaswa kuzingatiwa na kila mmoja. Huyu Mungu si hirizi. Anataka kila binadamu awajibike na atumie uwezo wa kufikiri. Korona ipo, unapoambiwa chukua tahadhari unasema mimi nasali. Mungu wetu anataka watu wawajibike, si kusema tu tunasali, alisema Padri na Kitima. Kwa hiyo ni taarifa ya kusikitisha kwa upande mmoja, lakini pia ni taarifa nzito kwa sababu kanisa sasa linaonekana kwamba linasimama mstari wa mbele katika kueleza hali halisi jinsi ilivyo, na nahisi pengine hii itasaidia kuwafikia watu wengi, kwa sababu serikali inaposhindwa kufanya uongozi katika swala kama hili, taasisi za kidini zina nafasi nzuri, kwa sababu zenyewe kama ambavyo serikali inaongoza watu, nazo pia zinaongoza waumini. Kwa hiyo niseme tu kuwa hili pia linahitajika kwa ndugu zetu wa BAKWATA, upande wa Waislamu, nao wachukue leadership kuonyesha kuwa kuna tatizo lipo, kunahitajika kitu, zinahitajika jitihada zifanyike ili kuweza kupambana na kukabiliana na changamoto zinazotokana na tatizo hili la korona. Kwa hiyo hatua hii ya mapadri ya Padri Kitima, hatua hii ya Padri Kitima inastahili pongezi, lakini pia inatoa hamasa kwa taasisi nyingine za kidini, za kijamii kusimama imara na kutoa taarifa kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kuhusiana na swala la korona. Ni matumaini kwamba maagizo haya yatasaidia. Lakini pia kuna taarifa nyingine hapa fupi, sintoielezea kwa kirefu, ambayo imetoka kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ambapo katibu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Freddy Shaw ametangaza kusitisha matamasha yote yanayoambatana na maadhimisho ya Pasaka, lengo likiwa ni kukabiliana na maambukizi ya korona. Askofu Shaw amesema panahitajika elimu sahihi ya kujikinga na ugonjwa huo, akiwataka Watanzania kuacha kufanya mzaha mzaha, huku akikemea tabia iliyoibuka ya baadhi ya watu kushangilia pale viongozi wa kitaifa wanapopata janga hilo. Pia Askofu Shaw amewataka wanaotoa dawa za asili wasitumie kama fursa ya kutengeneza biashara kubwa kwa sababu tu wanataka kupona, watu wanataka kupona au kujikinga. Askofu Shaw alikuwa pia alionya Watanzania wanaobugia tiba dawa nyingi za asili pasipo na elimu sahihi ya matumizi yake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni taarifa kutoka kwa huyu Askofu Shaw ambaye ni mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, na ameeleza kuhusu umuhimu pia wa serikali kuwa wazi na kutoa taarifa sahihi kuhusu hilo. Sasa nimalizie kwa taarifa kutoka Saudi Arabia, ambapo Saudi Arabia imetangaza kwamba ina mpango wa kufanya chanjo kuwa kigezo muhimu, sharti kuu kwa watu wanaotaka kwenda kufanya ibada ya hija mwaka huu 2021. Sasa hii litakuwa ni tatizo kwa sababu nadhani bado wengi mnakumbuka kauli aliyotoa Rais Magufuli kuhusu swala la hija, swala la chanjo, na kudai kwamba chanjo ni mbaya, na kwa mtazamo wake kuhusu chanjo ni Very negative. Sasa ndugu zangu Waislamu, hili litawaathiri kwa sababu endapo Saudi Arabia itafanya hivyo, ina maana kwamba watu watashindwa kwenda kuhudhuria ibada muhimu na katika moja ya nguzo kuu tano za Uislamu ni hii, kufanya ibada ya hija. Sasa hii ni sababu ya muhimu kwenu Waislamu kushinikiza serikali ifanye, hatuchukue hatua stahili za kuweza kuweka swala hili vizuri. Ninapata shida kwa kweli kuelezea vitu hivi kwa sababu nchi ya watu takriban milioni 60 haipaswi kufanywa hamnazo na mtu mmoja ambaye kwa sababu zake mwenyewe, aidha kwa ubishi au kiburi au ego au upuuzi tu, anahatarisha maisha kila siku ya Mungu. Nitamke bila kuficha, damu ya kila aliyofariki kwa korona iko mikononi mwa Magufuli. Tukutane katika wakati mwingine. Asante.